Maombi ina uwezo kuliko kuvuta trela, ina uwezo kuliko breakdown. Hata nyumba ikiwa na fujo kiasi gani, staki mume wako mbinguni, staki mke wako mbinguni. Usione akiwa kisirani uone kama ibilisi. Hakuna haja ya kumtukana, kumuita shetani. Wewe haukuoa shetani, elewa. Unapotukana mke wako ama mume wako, una kasoro ya milele. Kama amekukosea, ingia chumba cha ndani, ingia chumba cha ndani, usitaki yeye mbinguni. Na usisumbuke kupelekea wazee wa kanisa ati uambie mke wako ako hivi, hata wewe mama ati ukamwambie mume wako ako hivi. Wazee wa kanisa au mapasta, sisi huyo unayestaki ni mwanaume. Unapoleta ripoti kwangu, unataka nimfanyie nini na mimi mwanaume kama yeye? Uone unatangaza mambo ya nyumba yako kwa watu wengine. Hakuna, huwezi, pasta hawezi kutatua mambo ya nyumba yako. Mzee wa kanisa hawezi kutatua mambo ya nyumba yako, hata chief wa area. Pastor atatumia kanuni na maombi na Biblia. Wazee wa kanisa the same. Na kule chief atampeleka kotini mara moja afungwe. Lakini mbinguni ukimustaki kwa Mungu Baba atawekwa chini afanyiwe operation, maana ni mgonjwa, afanyiwe operation, adungwe sindano ya damu ya Yesu iingie ndani ya moyo wake. Hakuna dawa ya pekee kama maombi. Yesu yu ndani ya Baba. Yesu yu ndani ya Baba. Nyumba salama.